Jikoni umeisha, unafuatia muda wa mezani, na mnajua kabisa watazamaji wa Twende Jikoni huwa tukifika hapa tunakwenda kula, na kama mnavyoona niko na mgeni yule ambaye niliwaambia siwaambii, mtakuja kumuona mwenyewe kwenye. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Hii ni Twende Jikoni na mimi naitwa Zinat ama Chef Z, na mimi ni mpishi at the same time pia ni host wa kipindi cha Twende Jikoni. Hapa leo tuko mezani kuhojiana maswali mawili matatu kulingana na wewe kabisa, kwa sababu unajua kuna fans wako wengi huwa wanakutizama na wanakupenda mpaka sasa hivi na wanatarajia kusikia mengi sana kutoka kwako.
Yeah. Toka Kongo.
Naona unaona hapo kwenye meza kwa haraka unaona chapati, na hapa unahisi ni nini?
Yeah, sure. Nahisi roast fulani hivi amazing, amazing sana and I hope I'm gonna enjoy.
Yaani utakula yote na ukitaka nitakufungia. Karibu sana. Kwa majina unaitwa
Asante sana. Kwa majina naitwa Razaki Adam.
Razaki Adam.
Yeah, Razaki Adam. Yeah, ni mwanamuziki.
Kwanza kabla ya yote naomba nikupe pongezi.
Asante sana.
Hongera sana. Najua ni safari ilikuwa ni refu sana na ilikuwa ina vitu vingi sana, changamoto nyingi, kwa sababu hakuna mafanikio ambayo hayana changamoto naamini.
Sana sana. Hamna changamoto ya.
Kwa hongera sana na pia pole.
Asante sana.
Kwa sababu najua kuna michujo mingi ulipitia ukaona hapa natolewa na baki.
Ah, noma. Ah, si hatari. Yaani yale ni maisha ya kubeti.
Lakini mpaka umepita.
Yeah, kwa hiyo maisha ya kubeti unajua roho inakuwa hivi.
Karibu sana, naomba uanze ku serve for yourself, eh?
Okay. Thank you.
Razaki, wewe ni mtu wa wapi?
Mimi nyumbani kabisa, mimi nimezaliwa kusini, mtu wa Tunduru.
Tunduru.
Yes. Ila nimeishi sana Arusha.
Ndio maana nasikia lafudhi ya Kiarusha nikasema ni mwenzangu.
Kwa hiyo nimeishi sana Arusha na niseme Arusha ni nyumbani kwa sababu ukikaa sehemu zaidi ya miaka 10 ni nyumbani. Yes.
Okay.
Yeah.
Na katika safari yako nzima ya sanaa imeanza lini? Kuanzia utotoni ama ulianza wakati umeshakuwa mkubwa kuona kwamba kumbe mimi naweza kuimba?
Mimi nimeanza tokea mtotoni, nitoka utotoni. Nilionyesha kipaji. Ndugu zangu wakawa wananisapoti kwa yes.
Wanakusupport eh? Wow.
Kwa hiyo toka nipo mtoto nilikuwa naonyesha hichi kipaji changu.
Okay.
Yes.
Na ukiachana na swala zima la sanaa, je, ulikuwa una ndoto za kuja kuwa nani? Kwa sababu najua watoto wakati tuko watoto wengi tulikuwa tuna ndoto zetu zenyewe.
Yeah.
Kuna wale ambao wamefanikiwa kuzitimiza mpaka wamekuwa watu wazima, lakini kuna wale ambao ziliishia katikati wakaingia kwenye vitu vingine wakadiverge. Wewe hilo ulikuwa, yani ulikuwa na ndoto gani?
Kiuhalisia wakati nipo mdogo nilikuwa napenda muziki, lakini kazi nyingine pia nilikuwa napenda wanajeshi. Yes, nilikuwa napenda sana sana sana. Kwa nilikuwa na vitu viwili, wanajeshi na muziki.
Na muziki.
Ndio vitu ambavyo yani sikuwaga na idea nyingine ya kupenda kitu kingine.
Kwa zile ndoto za udaktari zile
Mimi kiukweli hizo ndoto japo watoto wengi wakiwa wanasoma wakiwa wadogo wanafikiria kwa pilot.
haukuwa nazo kabisa.
Mimi nilikuwa napenda sana jeshi kwa sababu ni mtu ambaye napenda sana kujishughulisha. Kwa hiyo niliamini kama nikifika kule sitapata muda hata wa kutulia tulia. Kwa hiyo napenda sana kujishughulisha.
Okay.
Yeah.
Na ni chakula gani ambacho unakipenda?
Kiukweli, no, yani unaweza ukasema kama kwa sababu nimekiona.
Usiniambie ndio hicho ambacho nimepika.
Ila napendelea sana chapati. Napenda sana chapati, napenda hizi yani vitu vikavu vikavu kama hivi.
Chapati. Kwa leo nimepatia kabisa kupika chapati.
Yani kama uliniuliza.
Hivi nasikia wanamuziki wengi kuna vyakula ambavyo mnakuwa limited kula. Ni vyakula vya aina gani?
Wanasema kwamba vyakula vyenye mafuta mengi, ya mafuta yanaenda yanakaa kooni hapa, alafu mwisho wa siku yanakufanya unashindwa, yani ule uwezo wako wa kupanda sauti na kushuka inakuwa inakuwa haiendi sawa kama vile ambavyo usingetumia mafuta sana ingekuwa inabidi. Yeah. Kwa hiyo sana sana ni mafuta na vinywaji vya baridi.
Kwa mfano kama unatakiwa upunguze vinywaji vya baridi.
Yeah, vinaharibu vocal cord.
Na nilisikia swala la pilipili. Pilipili ni kweli ina affect kwenye kuimba?
Kwa hilo mimi siafiki nalo kwa sababu watu ingekuwa hivyo Wahindi, asante sana.
Karibu juice.
Ingekuwa hivyo Wahindi wangekuwa waimbi.
Lakini Wahindi wanafanya vizuri sana.
Okay.
Yaani hata ukiwasikiliza unasema wa mashallah. Na ni watu ambao wanakula sana pilipili, watu wa Asia.
Pilipili.
Asia unajua muziki ndio nini, ndio kama umeanzia kule kwa sababu watu wanaimba sana. Na wanatumia sana pilipili.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwenye swala la pilipili sijafiki. Na kwa sababu mwenyewe ni mpenzi sana wa pilipili.
Wa pilipili.
Napenda sana. Yeah.
Ah, okay. Tukirudi kwenye masuala mzima ya sanaa, ni nyimbo gani yako ya kwanza ambayo ulikuwa unaipenda kuimba? Unajua kuna ile nyimbo ambayo yani ulikuwa ukiimba chooni unasema mimi nina sauti bwana.
Cinderella.
Cinderella. Cinderella ndio ipi hiyo?
Cinderella ya Ali Kiba.
Ah, okay.
Cinderella
Natumai leo utatuimbia hapa. Nimeona kuna kifaa umekuja nacho.
Ah, yeah, lazima unajua tena mimi mkulima lazima niende na nibebe jembe langu.
Ubebe jembe lako kila unakoenda.
Sure, sure.
Okay. Hem, tuimbie kidogo Cinderella. Naomba mgeni wangu ashushie kwanza kidogo, tusuuze koo alafu tuweze kuimba vizuri.
Okay? Ngoja nishushie bwana.
Aha, mimi nilipokuwa natamani kusikia hiyo nyimbo sasa.
Mara ya mwisho mimi na wewe kuonana kipindi kile twasoma shule ya msingi Kigoma. Ya he. Najua ulinipenda ila kutaka penzi kulilinda, ungesema mapema. Imekutachi sana, mimi leo nipo da, aliyenipenda nishamua, jina wataka kumjua, jina aitwa Cinderella.
Cinderella
Rudi home wewe, rudi nyumbani, usalimie Kigoma, waambie nishaoa.
ni ya Kigoma. Wambe. Shao. Hongera sana. Una kipaji.
Asante sana. Nashukuru.
Unajua tushazoea kuona wanamuziki wengi mpaka watumie vifaa, muziki wao uweze kuchujwa sauti ndo tuone kwamba kweli wanaimba, lakini kutoka kwako wewe nimeiona hicho bila hata kutumia instrumental ama chochote.
Yeah. Instrumental, yeah.
Na ni instrument gani ambayo unapenda kutumia apart from guitar, ambayo pia unaijua kuitumia vizuri?
Napiga sana kinanda.
Ah.
Yaani napiga vizuri kinanda kuliko hata gitaa.
Okay.
Ya sababu nimeanzia kwenye kinanda. Gitaa sijafundishwaga na mtu yoyote. Yaani sijawahi fundishwa na mtu yoyote kwamba bwana shika kodi hivi.
Wow.
Nasoma kupitia mtandao. Yeah. Kwa napenda sana kinanda.
Najua kuna mafans wako wengi kule wanataka wajue marital status. Je, Razaki ameoa? Aha.
Kwa mimi napenda kuwa honest na mchumba wangu. Ambaye ananisupport sana kwa kila kitu.
Mimi jamani sijawahi kuona mwanaume ambaye anaweza kusema huko kwamba mbele ya hadhara kwamba nina mchumba wangu. Congratulations.
I mean, I feel proud kwa sababu ni mtu ambaye ananisupport sana. Yaani ananisupport kwa namna moja au nyingine. Hata kwenye ushindi wangu wa Bongo Star Search kahangaika sana yule dada. Sana sana sana.
Shout out moja kwenda kwake sasa hivi hapa nakusikia.
Anajua, always anaelewa.
Hautaki kumpa shout out yoyote ile.
Anampenda sana. Yeah, anampenda sana.
Hongera sana. Tukirudi kwenye masuala mazima ya chakula, umeniambia chakula unachokipenda lakini sijasikia chakula ambacho huwezi ukala. Yaani kile chakula ambacho hakishuki. Kwako ni chakula cha aina gani?
I told you it's knowledge. Kwa hiyo
Chote chote wewe unapiga.
mimi is knowledge. Ili mradi tukisiwe haramu basi nitakula.
Ese, pongezi kwako tena jingine.
Asante sana.
Katika safari yako nzima ya Bongo Star Search, kuna vitu vingi sana ulivipitia. Najua kuna changamoto ulizipitia, kuna mida ya furaha uliipitia. Nataka nijue kitu ambacho ni kikubwa kilitokea ama changamoto ambayo ilijua kukurudisha nyuma, lakini ukasema no, I have to do it. Lazima niendelee. Ni changamoto gani ama haijatokea kabisa hiyo aina ya changamoto?
Kwenye Bongo Star Search changamoto zilikuwa nyingi sana. Nyingi nyingi. Kwa mfano kuna siku moja tulikuwa tumetoka likizo, tumerudi, tulivyorudi tu akaja mwalimu akasema jamani, haya ni mashindano. Mashindano wote mkiwa wakali lazima kichukuliwe, yani lazima kifanyike kitu ionekane tofauti. Sawa?
Yaani kwamba unaweza ukauliza pale pale haraka haraka, rais wa Ukraine ni nani? Ni nani? Mwenzio akipata umetoka. Sababu wote labda maybe wakali, sawa? Sasa tunatafuta Alafu wote mnahitajika kuchujwa.
Mnahitajika kuchujwa.
Mnachujwa kwa namna gani? Kwa hiyo tukaletewa challenge ya nyimbo ambazo tulikuwa tumejiandaa na nyimbo zetu. Yaani siku hiyo hiyo ya kuchagua, kwa sababu kuna siku za kuchagua nyimbo before performance. Na inakuwa recorded kila kitu. Sasa ndo siku ile yenyewe tumefika pale, mimi nishajiandaa na nyimbo yangu. Ndio tunaambiwa bwana, mnachaguliwa nyimbo, vuta picha. Hujui nyimbo gani?
Yaani mpaka nimeacha kwanza kula kidogo.
Umeelewa? Hujui nyimbo gani ambayo pale kila mmoja was oh. Sababu yani tushaandaa mabomu yetu, unaelewa eh? Yaani tushaandaa mabomu yetu, na kama ukiangalia performance za nyuma zote, kwa sababu tulikuwa tunaandaa wenyewe nyimbo, sawa? Kwa performance ilikuwa ni kali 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 kiasi kwamba mpaka majaji wenyewe walikuwa wanavurugwa. Hawajui wanamtoa nani, hawajui wanambakisha nani.
Wanambakiza nani?
Unaona? Sasa ikabidi watumie hiyo njia kwamba bwana tunachaguliwa nyimbo. Unaingiza mkono kwenye kinaniliu, kwenye kibakuli, unachagua kikaratasi.
Unachagua nyimbo pale.
Utakayofungua ndo nyimbo itabidi uimbe hiyo. Oh my God, ile aish.
Na kama ungekuwa hujui nyimbo kichwani.
Sikiliza sasa. Nimepewa nyimbo hata kusikiaga sijawahi, sio haijulikani, ila masikioni mwangu sijawahi kuisikiaga kabisa. Oh, ilikuwa mtihani. Afu kesho inabidi nifanye mazoezi ya bendi. Yaani vuta picha. Yaani huna idea na hicho kitu, sawa? And then unaambiwa kesho uende kwenye bendi ukafanye arrangement. Sasa unafanyaje arrangement kwa kitu ambacho hukijui? Hiyo ilikuwa noma. Hata performance yenyewe pia haikuwa nzuri sana, kwa sababu leo umeenda kufanya bendi, kesho leso nyingine, siku inayofuata unaenda kuperform live. Kwa hiyo ilikuwa challenge sana kwangu.
Lakini ukapita.
Lakini Allah alitenda. Japo haikuwa vizuri sana, lakini performance zangu za nyuma ndo zilinibeba. Sababu zote performance zangu za nyuma zote zilikuwa 100 100 100. Ila ile tu, na pia wakaelewa kwa sababu gani imekuwa vile. Sababu nyimbo kwa sijui kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa challenge yangu kubwa sana.
Okay.
Ya baada ya hapo kila kitu kilikuwa sawa.
Lakini kuna vijana kule sasa, vijana wenzako ambao wanakutizama na wana ndoto kama ulizokuwa nazo wewe, na wanaweza kuwa ni ndoto zao ni hazijakufikia wewe, lakini pia zikakuzidi wewe. Unamwambia nini yule fan wako ama kijana wako, kijana mwenzako anayekutizama na wewe ni kama vile unamuinspire kwenye maisha yake? Maisha yake masuala zima ya sanaa na muziki.
Kwanza kabisa sio kwamba nimejipata. Sijajipata, najitafuta. Anategemea support nyingi sana kwa watu. Kitu ambacho ningependa tushauriane kama vijana ni kwamba hakunaga kitu kirahisi. Kwa sababu Bongo Star Search haikuwa mara yangu ya kwanza kushiriki. Ilikuwa mara yangu ya kwanza nikashiriki. Sikufanikiwa kufika mbali. Ule mchujo wa kwanza tu. Yaani ile ile nimeenda tu. Mchujo wa kwanza, mchujo wa pili, kama bwana asante kwa kushiriki. Njoo mwaka unaofuata. Yes. Mwaka unaofuata pia nikaenda tena. Ile kidogo nikapita mchujo wa kwanza, wa pili ule ndio nikashindwa kuingia katika ile 50 bora. Nikasema kwa nini nafeli? Ngoja huu mwaka nisiende mwaka unaofuata. Nikaanza kufuatilia Bongo Star Search za nyuma. Baadaye nikasahau, nikaendelea na mishemishe zangu zingine. Sasa nikaona ndo mwaka jana I mean. Nikaona bora sasa huu mwaka ndo niuvalie njuga niende. Utapita nilikaa mwezi mzima naangalia Bongo Star Search tu. Naangalia performance za nyuma, finali, watu wanafanyaje, mtu anaopondwa na manalio na majaji anakuwa anakosea wapi, mwezi mzima. Ila kipindi hicho nilikuwa Dar es Salaam. Dar es Salaam sababu nilifanya mambo yangu, nilikuwa naimba live band. Unaona? Kabidi nisafirie Arusha. Niende Arusha. Nikahisi kwamba hapa Dar es Salaam hapa itakuwa kuna kitu hapa. Ngoja niende wapi?
Arusha.
Niende Arusha.
Ukatokee kule sasa.
Nikatokee kule. Na pia nilikwambia before nilikuwa naishi kule.
Nilikuwa naishi Arusha, ya.
Kwa nimeenda kule, nikakaa siku ya kwanza, ya pili, tukaenda kwenye hiyo audition. Na nashukuru nilipopiga tu ile audition, Kama ulifuatilia clip yangu mimi imetembea sana toka mwanzo, ile clip ilitembea mno mpaka sasa hivi imeangaliwa zaidi ya watu laki na karibia watu 200,000. Yaani hiyo ni audition. Kwa hiyo nimeenda kule. Kwa hiyo yani vuta picha kwamba mtu mpaka naisafiria Bongo Star Search kwamba I know nini yes, nikafanya research.
Yaani ulikaa chini ukafanya research kabla ya kuendea jambo kwanza.
Yes. Kwa hiyo nimeenda kule it was 100. Ilikuwa 100%. Na ndo na katika watu ambao walipata marks za juu ilikuwa hapa ni mimi na kuna mdada mwingine, wengine walipata kidogo. Yeah. Kwa hiyo kwenye maisha kuna kukata tamaa, na hakuna niseme hakuna mafanikio ambayo yanakuja tu.
Yaani kuna ile formula, yani hakunaga.
Yaani lazima utembelee formula. Na formula unajua, formula lazima ukosee, ufute, uandike.
Yes. Yani hakuna straight success.
Yes. Yaani ukienda straight na pia utatoka ki straight. Yaani
Ukiingia kiurahisi utatoka kiurahisi.
itatoka kiurahisi. Kwa hiyo nimefuatilia, nimefeli mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu. Boom. Yeah.
Lakini kitu kimoja nimejifunza au nimekichukua kutoka kwa Razaki ni kwamba kwenye jambo lako lolote lile, kabla kuliendea, unatakiwa kwanza ulifuatilie.
Yes.
Ujue wale wenzako wanapopita kwenye lile jambo wanakosea wapi, wanakwama wapi, wanajiendeleza vipi, na je wakikwama wanajiinuaje pale walipokwama. Kwa hicho naona kimekusaidia sana kufika mpaka hapa ulipofanikiwa kufikishwa.
Yes. Na mimi naamini pengine ningepita miaka ile ya nyuma nisingepata mshindi. Sababu mimi naamini kwamba kila kitu kina, yani kila jambo linalotokea linakuwa na sababu. Pengine labda uwezo wangu kipindi kile haukuwa mkubwa. Yaani simaanishi kwamba na uwezo mkubwa, yani kwamba sio sawa sawa na nilivyo sasa hivi. Unaona? Kwa hiyo mimi nilikuwa nashukuru tu Mwenyezi Mungu.
Hongera sana.
Asante sana.
Tukija kwenye masuala zima ya starehe, ukiachana na muziki, najua kuna starehe yako nyingine ambayo unapenda sana kuifanya au ukiwa muda wako kupumzika ni starehe ambayo unapenda sana kuifanya. Starehe gani hiyo?
Napenda kuogelea. Napenda sana swimming.
Mtu umeishi Arusha na nakuogelea kule naona ni miti tuna mapori.
No, yani ni Arusha Dar es Salaam, Arusha Dar es Salaam.
Mpenzi mtazamaji wa Twende Jikoni, kama unavyoona hapa mezani leo, ndani ya Twende Jikoni tulikuwa na mshindi wetu wa Bongo Star Search msimu wa 14. Ametuambia vitu vingi sana, ametufundisha vitu vingi sana kama vijana, na ametuelezea historia yake kifupi ya mpaka alipofanikiwa kufika hapo alipo sasa hivi. Mimi nataka niombe kwanza kitu kimoja. Chakula umekionaje? Nakufungia kutoka hapa.
Umeona sasa unaongea mimi naendelea kula. Na okay, chakula kitamu sana. Na nimekipenda hii.
Asante sana.
I say. Unifungie.
Mimi nilikuwa ninaombi tena moja jingine la mwisho.
Unifungie. Yes.
Kile kifaa kule nyuma kile.
Ah, jembe langu lile.
Hebu tutolee ngoma hapa kidogo moja hivi.
Okay. Unataka niimbe nyimbo gani?
Sio nisimame niwe wale wa chiki chiki chiki.
Mimi naimba lugha nyingi.
Nyimbo ambayo unaipenda na yani you can perform it very well kupitia gitaa.
Okay. Ha, sireni polisi yekumbaka na prison yakobira yekokumbanga na lilita epage nazuwa esalaka na neti dogere yeye Baravle na yo elakaki motema na nga anoke shomi barami kovisite yango présence na yo bitu mia vi na ngai esengwele kaka sisusi emekole kate Mariamu ye soki otiki ngai ye chagle male pasi basi molise ale yoko banza moto alali nzoka we na ye. Ah. Ah, limonde limonde to matarata homoto asala lemonde zayo zambe tata kita wakata po mokili to matata kata. Ah. Adamu, Adamu pe na Eva, prinzo sanyoka na ezangle to matarata, homoto asala lesa pie zayo zambe tata, kita wakata po bolingo to matata.
Kata. Thank you.
Yeah! Congratulations, congratulations, congratulations.
Asante sana. Thank you. Thank you.
Mimi naburudika hapa kutoka kwa Razak. Tunaomba kujua watu wanakufahamaje, wanakupataje kwenye Instagram au kwenye mitandao ya kijamii?
Ukiingia kwenye Instagram unaandika Razak Adam BSS winner, unakuwa unanipata moja kwa moja. Ukiingia TikTok hivyo hivyo, ukiingia YouTube unaandika Razak Adam BSS, unakuwa unanipata moja kwa moja. Yeah.
Na pia watu wanaweza wakakubook kwenye zile private events zao, si ndio?
Yes. Sema kama hivi napiga acoustic, kwa hiyo naimbia pale ma I will always love you zile, na soon naenda kuachia nyimbo zangu.
Okay. Ah, wow. Nilikuwa nataka nikuulize pia hicho kitu.
Naachia nyimbo zangu 6. Itakuwa albamu, itakuwa na zote itakuwa video. Kwa hiyo soon as possible naenda ku release nyimbo yangu, nyimbo zangu. Kwa hiyo niseme tu napenda yani muweze kunisupport kijana wenu. Sina kazi nyingine mjini jamani, mnisupport eh.
Sawa sasa mimi nataka pia nijifunze kupiga hicho unaona hata unafanya fanya tu hivi lakini sauti inatoka.
Kawaida.
Mpenzi mtazamaji wa Twende Jikoni, ulikuwa na mimi leo Chef Z, na hapa mezani tulikuwa tuna Razak BSS winner, na kama ilivyo kawaida nimevalishwa na Nati Connection, anapatikana pale Kinondoni Manyanya. Mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa kipindi kinachofuata.
Kingine. Yeah.
Bye bye.
Machozi yangu yote namalizika, mi nitalala na nani? We unaenda, unaenda, ah, ah, ah. Kama ile njia ya kuenda, ah, ah, ah. Kama ni maisha yako fuata, wewe dada,